Tumefunga safari kwa jambo moja tu, kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail kupitia promotion ya Royal Win Plus. Ulijisikiaje bwana ulipopewa taarifa kwamba umeshinda gari aina ya Nissan X-Trail kutoka PMBet?
Niliona kama ni message fulani za mtandao ambazo ni za kitapeli, za uongo labda. Lakini vile mlivyokuja kunipigia simu mara ya pili, nikajisikia furaha sana, nikaona ni kweli hili jambo linawezekana.
Popote pale unaweza ukaletewa na wewe gari yako. Cheza sasa kupitia tovuti ya pmbet.co.tz.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu sana popote ulipo Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Hapa ni program maalum kutoka PMTV Habari, na kubwa zaidi leo hii tumeona tuzungumzie afya, mambo ya afya baada ya mjadala kuzuka kule bungeni juu ya masuala ya vidonge vya P2. Nami nikaweza kumtafuta Dr. Abduli Mkeyenge, yeye aje hapa atufafanulie ama atujuze mengi zaidi juu ya vidonge hivyo, athari zake nini, kwa sababu imekuwa ni kama kawaida ama desturi hivi sasa kwa wadada wengi, pengine kuanzia umri wa miaka 17 wanatumia hivi vidonge. Lakini kabla hatujaanza, shukrani sana kwa PMBet ambao wanatuwezesha sisi kuweza kuwa na wewe na kukuletea yale ambayo tunayajadili katika masuala mazima ya kijamii, kisiasa pamoja na kiuchumi. Lakini leo tunakwenda kuangazia katika masuala ya afya. Kama bado hujafahamu, PMBet yenyewe ina promotion zake za Super Royal Sports pamoja na Royal Win Plus, ambapo huko unajishindia magari pamoja na fedha. Karibu sana na moja kwa moja Dr. Mkeyenge, bwana, bungeni kulibuka mjadala.
Okay.
Kuna mbunge huyu ambaye wakati anawasilisha kuchangia ile bajeti ya Wizara ya Afya aliweza kugusia hili swala.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Huyu ni mbunge ambaye anaitwa ni mbunge wa viti maalum ambaye ni Dr.
Okay.
Thea Ntara.
Okay.
Alitaka kujua matumizi ya dawa za kuzuia mimba za P2, akishauri pia serikali kuongeza nguvu ya kutoa elimu na madhara kwa ajili ya matumizi kwa watoto wa kike, akidai zinaharibu afya ikiwemo pia kansa, utasa pamoja na magonjwa ya zinaa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Sasa ili sisi tupate darasa kubwa zaidi juu ya matumizi haya ya hivi vidonge vya P2, madhara gani ambayo yanaweza kuwa zaidi ya hapo matumizi ya vidonge hivi vya P2, Dokta?
Lazima. Okay. Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Umeeleza kitu kizuri sana na ni cha muhimu sana. Na tumpongeze huyo mheshimiwa mbunge kwa hayo maelezo aliyotoa, yana umuhimu sana katika jamii zetu.
Ndio.
Kwanza tukizungumzia vidonge vya P2 tunasema ni moja ya vidonge ambavyo vinatumika hasa hasa katika hizi njia za uzazi wa mpango ambazo zilizokuwa zimeanzishwa. Ili mradi tunasema ni kwamba pale mwanamama au mwanadada anapokuwa amepata mimba ile isiyotarajiwa. Hapa nina maana ya aidha kuna mtu anaweza kuwa amebakwa, sawa. Lakini kuna wengine wale wenye matatizo ya kiafya, wengine huwa hawaruhusiwi kubeba ujauzito, sawa. Sasa tukijua ni kwamba huyu mtu anaweza akaja akapata ujauzito, ndio huwa wanatakiwa watumie vidonge vya P2, sawa. Au kwa wale ambao wenyewe tu katika familia wanasema ni kwamba aidha sisi tuna watoto lakini kwenye kipindi hiki tunaona bado hatuko tayari kupata mtoto mwingine, aidha kutokana na malezi yao wanataka kuwalea watoto wao, sawa, ndio wanatumiaga hivi vidonge vya P2.
Ndio.
Kwa hiyo hasa vimewekwa katika mkakati huo.
Okay.
Lakini siku hizi kidogo kuna changamoto, hivi vidonge huwa vinatumika kama karanga, hasa sana wanafunzi.
Da.
Siku hizi tunasema ni kwamba tuko katika ulimwengu wa utandawazi, dunia imekuwa kiganja.
Ndio.
Unaweza shangaa ni kwamba hata wanafunzi ambao wao umri wao bado mdogo, kwa mfano hapo umetamka wanafunzi kuanzia miaka 17, hawajafika kwenye ile hatua ya utu uzima ile ambayo tunaosema kuanzia miaka 18 kutokana na sheria zetu, sawa.
17. Ndio.
Wanakuwa wanajihusisha na mahusiano pia ya kimapenzi. Kwa hiyo wanabebaga ujauzito wakiwa mashuleni.
Ndio.
Kuna wengine pia ni wamama tu wa nyumbani wenyewe, labda ni wameolewa, wako kwenye ndoa. Wengi sana huwa wanatumia sana hivi vidonge. Sasa tuje kuangalia kwa nini P2 ni kitu gani, sawa?
Ndio.
Vile ni vidonge ambavyo tunasema ni kwamba ndani yake kuna vichocheo au kuna homoni.
Ndio.
Lengo lake kubwa ni tunasema ni kwamba vinatumika kabla ya masaa 72 mtu anapokuwa amefanya tendo la nini? La ndoa. Nikizungumzia masaa 72 maana yake nina maana ya siku hizi siku tatu.
Siku tatu.
Na maana kama leo labda mtu alifanya tendo na mtu, sawa?
Mm. Mm.
Aidha ni siku ya hatari, akahisi nitapata ujauzito, lakini mimi kutokana na mfumo wangu wa kiafya au labda bahati mbaya nilibakwa, sawa?
Mm.
Hatutakiwi mtu abebe ujauzito, ndo anapewa hivi vidonge vya P2, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo sasa akishakuwa ametumia vidonge vya P2, tunasema moja kwa moja huwa kuna utando unazalishwa, unaenda katika mfumo wa uzazi, unaenda kuzuia ili mbegu zisipite au yai la mwanamke na mbegu za mwanaume za uzalishaji zisikutane kuja kuunda mtoto, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Ndio tunatumia hii P2. Sasa hii P2 ina homoni ndani yake.
Mm.
Siku hizi watu wanatumia kiholela. Unaweza kushangaa mwanamama leo amemeza P2, amekaa tena siku nyingine pia amemeza P2, na hata wengine huwa hawajui inamezwa wakati gani.
Mm.
Mara nyingi tunasema kama amefanya tendo wakati wa hatari, japokuwa wengine huwa hawajui siku zao za hatari, lakini utamkuta hizo ukija kufanya research, hata wadada ambao uliwazungumzia miaka 17 mingapi, ukija kuwafanyia research, ukitembea kwenye vyuo unatumiaje P2, kuna mmoja ndani ya mwezi mmoja unaweza kushangaa ni kwamba amemeza zaidi ya mara 5 na kuendelea.
Mm. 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 Ambapo haitakiwi kiafya.
Haitakiwi kiafya. Kwa nini haitakiwi? Kwa sababu zile ni homoni vichocheo.
Eh. Ndio.
Unapokuwa unatumia, ina maana mfumo wako wa homoni unakuwa unabadilika.
Mm.
Ndio maana siku hizi watu wengi sana, hasa kwa upande wa wadada, kuna changamoto ya matatizo ya ugumba yanaibuka sana.
Mm.
Kwa nini?
Sawa.
Kwa sababu wanatumia sana hivi vidonge vya P2 kwa ajili ya kuzuia mimba kiholela na wakutani na wataalamu.
Mm.
Yes, ndio.
Okay. Kwa hiyo yenyewe ili isiwe na hayo madhara kwamba kuna mwingine anatumia pengine hata mara tano ndani ya mwezi mmoja, si ndio? Inavyotakiwa iwe inatumika kila baada ya muda gani?
Kiuhalisia tunasema ni kwamba kila mwanamama huwa ana ule mzunguko wa hedhi, sawa?
Mm.
Ambao kuna mwingine kutoka mzunguko mmoja mpaka mwingine inaweza ikawa anatumia siku 28, mwingine siku 30, au mwingine inaweza ikawa chini ya hapo.
Ndio. Mm.
Sasa kila mmoja ana siku zake za hatari.
Mm.
Ni vizuri tunasema ni kwamba kuwa na mtaalamu au daktari, kama ukiwa unapata sana elimu ya afya ya uzazi au anakupatia sana elimu ya afya ya nini?
Mm.
Ya uzazi, ili kujua ni kwamba je, mimi labda nikifanya siku gani ambayo nikifanya tendo la ndoa natakiwa nimeze P2, kwa sababu hapo tunazilenga zile siku za hatari.
Mm. Ndio.
Mwanadada akifanya tendo kama sio siku ya hatari, ina maana hatopata ujauzito.
Mm.
Kwa hiyo ili kuepuka hayo madhara kama tuliyoyataja, tumesema kuna watu wanapata matatizo ya hormonal imbalance, sawa?
Mm.
Kuna watu wengine wanameza P2 hizi miili inaongezeka, wanakuwa wanene sana.
Ah, kuna matumizi mengine zaidi ya hivyo kwamba yani kutaka matokeo yake hilo hilo, lakini mtu mpaka anataka kunenepa.
Matumizi lengo ni lile lile la kutopata ujauzito. Sasa tatizo viambata vilivyokuwepo katika hizi dawa vinaweza vikapelekea kuna mwingine mwili ukaongezeka sana.
Eh.
Kuna wengine wanapataga matatizo ya moyo kutokana na kumeza sana kiholela ya madawa.
Ah, ndio maana.
Kuna wengine pia wanapata matatizo ya kutoshika ujauzito kwa sababu inaenda inavuruga vichocheo, inavuruga homoni, sawa?
Mm. Ndio.
Sasa ili tusitokee kwenye hayo madhara, tunatakiwa, kwa sababu ni kitu ambacho kimeshatengenezwa na kipo kinatumika katika mazingira yetu na officially kabisa kinatambulika, sawa?
Mm. Ndio. Mm, mm.
Kwa hiyo ili kuepuka hayo madhara tuliyoyasema au tuliyoyataja, ni vizuri wadada, wamama pia au mabinti kiujumla, tunasema wanatakiwa wao wanakutana na wataalamu wa afya mara kwa mara, wakati gani natakiwa nimeze vidonge vya P2 pindi ambapo nitajua nimefanya tendo la ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikagusia mwanamama au mwanadada huwa ana siku zake za hatari hizo, akifanya tendo la ndoa ni rahisi kupata ujauzito.
Mm. Ujauzito. Kwa hiyo ndo anatakiwa atumie hapo.
Yes. Yes, atumie kama na kama inahitajika, kwa sababu kuna wengine sio lazima kutumia.
Eh. Kama inahitajika. Sio lazima.
Kwa hiyo ni kitu kama hiko. Kwa hiyo kuna siku nyingine mama anaweza akafanya tendo la ndoa lakini ikawa ni siku salama, sio siku ya hatari ya kupata ujauzito.
Ambapo haina ulazima wa kutumia hiyo dawa.
Haina ulazima wa kutumia P2. Yes, exactly.
P2.
Yes.
Sawa. Je, katika kansa ni kweli ina madhara hayo? Mbali na kuharibika labda kwa kizazi?
Kiuhalisia ni kwamba tunasema ukitumia kwa wingi sana haya madawa huwa kuna madhara yanaweza yakatokea.
Mm.
Kwa mfano tumeangalia hapo, mtu akitumia sana hizi P2 anaweza akapata ugumba pia, sawa?
Ugumba ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ya anasababisha hii hormonal imbalance.
Mm.
Lakini pia hizi dawa kwa kawaida tunasema ni kwamba huwa zikienda mwilini huwa zinafika kwenye figo, nyingine zinafika kwenye ini, alafu baadaye kile kiasi kilichokuwa kimechaguliwa ndo kinaenda katika eneo la tukio kufanya kazi.
Mm.
Sasa ukitumia kwa wingi zaidi, tunasema tena inabadilika kutoka kwenye dawa inaweza ikaja kuwa sumu.
Sumu.
Ndio maana tuna haswa sana hasa katika magonjwa yale ambayo mtu anatumia dawa kwa muda mrefu, mfano labda maambukizi ya virusi vya ukimwi, sawa.
Mm. Ndio.
Kuna labda magonjwa ya moyo, kuna sukari pia. Ndio maana wataalamu wa afya au Wizara ya Afya huwa imeweka mipango mikakati mikubwa sana kutokomeza haya magonjwa, sawa, ili mradi watu wasiyapate, kwa sababu ukiyapata ukiwa unatumia dawa katika maisha yako yote, hizi dawa pia zikizidi zinakuwa nini?
Mm. Mm.
Sumu.
Sumu.
Sasa nini maana ya saratani? Tuje kuhusisha saratani na matumizi ya hizi dawa nazo, sawa.
Ndio, ndio.
Unapokuwa unatumia hizi dawa kwa wingi sana, kumbuka zinakuja baadaye zinageuka kama kuwa sumu, sawa. Kwa hiyo nini kinachopelekea?
Mm.
Katika ile sehemu tunayoilenga kuna baadhi ya seli ambazo zinazalishwa na nyingine zinatakiwa zipotee.
Mm.
Sasa baadaye tunasema ni kwamba zile seli zinazalishwa zinakufa, lakini uwezo wa kupotea unakuwa haupo. Kwa hiyo baadaye sasa inaweza kweli ikaja ikasababisha tatizo la nini?
Haupo.
La saratani katika mfumo wa mwili wako.
Saratani.
Yes.
Sawa.
Na kiuhalisia pia sio tu P2, yani matumizi tu ya madawa haya ya kutibu yanakuwa sio mazuri sana kutumia kwa muda mrefu katika miili ya binadamu.
Mm. Ndio.
Ndio maana hata unapokuwa unapewa, kwa mfano mtu akiwa na maumivu akienda hospitalini akapima vipimo vyote, akapewa dawa za kutibu tatizo ambalo lilogundulika, atapewa na dawa ya maumivu, kwa mfano Panadol.
Mm. Mm.
Daktari anakuandikia, mara nyingi atakuandikia umeze muda wa siku ngapi? Siku 3, zisizidi hizo siku.
Siku 3.
Ukimeza sana kwa muda mrefu, ile dawa baadaye inakuja inageuka kuwa sumu, baadaye inaathiri mfumo wako wa mwili na unaweza ukapata matatizo kama hayo ya saratani. Sawa sawa na sasa hivi hizi P2 wadada huwa wanatumia sana.
Mm.
Wadada ukija kuwachunguza au kuwafanyia tafiti, vile vibegi vyao vidogo wanavyobeba vipochi, wengi sana watakuja, ukiangalia unaona na kiboksi cha P2 kimeandikwa.
Mm.
Ijapokuwa wengine waandiki P2, kuna jina lake la kitaalamu, lakini ukija kuchunguza unakuta ni P2.
Kuna jina ni P2 vimeenea sana.
Yes. Kwa hiyo wadada wanaathirika sana katika kizazi chetu tulichokuwa nacho sasa.
Lakini sisi kwa nchi hizi za Kiafrika imeonekana kama ndo imeshamiri. Sijajua labda katika utafiti hii hali katika nchi za wenzetu ipoje, kwa sababu dawa ndo tunazipokea kutoka kwao. Je, matumizi haya kule wanaenda nao vipi? Pengine kule athari hakuna sana, ila kwetu huku elimu hakuna au ni nini?
Swali zuri sana umeuliza ndugu mtangazaji, lakini pia umekuja kama kuanza kulichambua. Kitu kikubwa ni elimu.
Elimu.
Kuna hizi nchi tunasema ni kwamba kuna developed country na developing country, sawa?
Mm. Sawa sawa.
Sisi ni developing country katika nchi zetu za asilimia kubwa sana hizi za kanda za Afrika.
Mm.
Ni nchi zinazoendelea. Kwa hiyo hata kuja kupima kwa kiwango cha elimu kwa nchi zilizoendelea na nchi za kwetu sisi kuna utofauti sana.
Mm.
Sisi elimu za afya ndo kidogo afadhali kwa miaka hii ambayo tunaoenda nayo, kidogo watu kama hivi tuko kwenye media, sawa?
Ndio.
Baada ya muda mchache au kesho utaona hii habari imerushwa katika media yenu. Watu watakuwa wanajifunza. Akijifunza anapata kitu, kumbe P2 ina madhara hii. Sasa wenzetu faida yao ni kwamba huwa wanajali sana afya zao.
Mm.
Kwa mfano kiuhalisia tunatakiwa aidha ndani ya mwezi mmoja au miwili, wewe hata kama haumu unatakiwa ufanye check up ya afya yako, sawa?
Kuangalia afya.
Hata kama uko vizuri unafanya shughuli zako, lakini unapima, kuna vile vipimo ambavyo ni basic.
Kuangalia afya ni muhimu.
Sawa sawa. Sasa na hii elimu ya P2, wenzetu wale huwa wanazingatia sana elimu ya afya.
Mm.
Kwa mfano anajua labda, mfano mwanadada ukija kumchunguza, fanya tu tafiti, watengi wa dada 6 au 10 wafanyie tafiti, mwambie hivi, unazijua siku zako za hatari za kubeba ujauzito?
Ndio. Mm.
Asilimia kubwa sana watakwambia mimi sifahamu.
Afahamu.
Sasa wale wenzetu huwa kidogo wana elimu na wanasoma pia na wanajifunza.
Mm.
Anajua hii ni siku yangu ya hatari na hii sio siku yangu ya hatari pia. Hapa nikifanya tendo la ndoa nitapata ujauzito.
Ndio.
Sasa wale kinachokuwa kinawabeba ni kwamba kwa sababu wanafuatilia afya zao, mtu anajua ni kwamba leo ni danger day yangu.
Mm.
Sawa?
Mm.
Siku hizi kidogo ndo kumeendelea, siku hizi hata ukiangalia simu zao dada, kuna baadhi ya wachache huwa wanasave kwa hii ni siku yangu ya hatari, sifanye tendo la ndoa. Kwa hiyo wenzetu wale hivi vitu wanavijua miaka kama 60 iliyopita nyuma. Kwa hiyo akijua hii ni siku ya hatari afanye tendo la ndoa.
Okay. Mm.
Akijua ni siku salama anafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo siku salama maana yake ukifanya tendo la ndoa ina maana ni kwamba hauwezi ukabeba ujauzito.
La ndoa.
Kwa hiyo kutokana na uwepo wa elimu wenzetu wale wako juu zaidi, anajua ni kwamba hapa siku hizi sifanyi tendo, kwa hiyo inaepukana na kuja kutotumia hizi P2 ambazo tunazozisema.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Mbadala yake sasa sisi ambao kidogo katika nchi zinazoendelea elimu Chache kidogo, na watu huwa hatufuatilii.
Mm.
Si mara nyingi pia watu tunadharau sana wa Afrika.
Mm.
Unaweza ukamshauri mtu kitu anakwambia hapana, mbona mwenzangu alitumia yuko hivi, kumbe watu huwa mnatofautiana.
Ndio. Waga wanaambiana kwamba we tumia tu, haina madhara.
Yes, kwa hiyo haina madhara. Kwa hiyo kikubwa ni elimu, na pia nyinyi watu wa media ambao ndio mmeshikilia dunia kwa sasa hivi, mnatakiwa mjitahidi sana kuwafuata wataalamu wa afya kama hivi, wawe wanatoa elimu juu ya haya matumizi ya P2 ili watu wapate zile elimu na baadaye wasio wanakuja kumeza sana hivi vidonge vya P2 ili kuja kuepuka wasije kupata madhara kama tuliokuwa tumeyataja hapo mwanzoni.
Mm. Mm. Ndio. Sawa. Lakini pia hebu tuje kuangalia kwa mtu ambaye labda akatumia sana hizi dawa P2 na mwisho wa siku anasema sasa nahitaji kushika ujauzito. Kuna madhara ambayo anaweza akatokea ndani ya ujauzito wake, lakini pia tunashuhudia katika uzao wake mtoto akaja kuwa na shida fulani hivi ya kiafya ama kimaumbile.
Swali zuri sana. Mara nyingi matumizi ya hizi P2 kwa wanawake, sawa, tunasema zenyewe zinatengenezwa ndani yake mara nyingi kunakuwa na homoni zile, sawa.
Mm.
Kwa hiyo ukitumia kwa muda mrefu, kitu kinachokuja kupata madhara makubwa sana katika mfumo wa uzalishaji ni hizi vichocheo au homoni tunasema. Inaweza ikapelekea mtu akawa mwanamama akawa na shida ya hormonal imbalance.
Homoni. Okay.
Hizi homoni ziko za aina nyingi sana katika miili ya binadamu, kwa sababu kuna homoni za kike na homoni pia za kiume.
Mm.
Kuna homoni zenyewe kazi yake ni kwamba zinasababisha mwanamama awe anaingia kwenye siku zake, na mwanamama akiwa na sifa ya kuingia kwenye siku zake ndio ana sifa ya kubeba ujauzito.
Mm. Ujauzito.
Sababu tukishamwona mwanamama anaingia kwenye siku zake, maana yake ni kwamba mfumo wake wa uzalishaji, mayai yanatengenezwa vizuri. Kwa hiyo sasa kama hayajakutana na mbegu za uzalishaji wa mwanaume, ndo lile yai linakufa.
Mm. Mm.
Likishakufa linahifadhiwa pale kwenye mfumo wa uzazi, sawa, mpaka ikifikia muda wa siku 28 au siku 30, baadaye pale kwenye endometrium tissue, sawa, ndio kuna mishipa ya damu inapasuka, inachanganyika na lile yai ambalo tunasema ni kwamba limekufa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo utakuta sasa mwanamke anaingia kwenye siku zake au anaingia period.
Mm.
Sasa ukishamwona mwanamke anaingia period, maana yake ana sifa za kubeba ujauzito. Kwa nini?
Ujauzito.
Kwa sababu mayai yanafanyeje? Yanazalishwa. Sasa ukitumia sana hizi P2 zenyewe ni homoni zinaenda kustopisha, kwanza zinaenda kuvuruga mfumo wa uzalishaji wa mayai au mfumo mzima wa nini?
Mm. Okay.
Wa uzalishaji. Kwa hiyo kinachotokea sasa pale, huyu mama akitumia sana P2 anakuwa anajaza sana homoni ambazo zinaweza kuvuruga mfumo wa uzalishaji.
Mm.
Kwa hiyo anaweza kaja akapata shida ya hormonal imbalance.
Imbalance.
Kwa hiyo hormonal imbalance ni moja ya tatizo ambalo mwanamama linaweza likaja kumsababisha ni kwamba akashindwa kubeba nini?
Ujauzito.
Ujauzito.
Ndio.
Baadaye sasa tunaweza tukamtemu kwenye infertility. Sawa?
Mm.
Kwa hiyo akiwa katika hiyo changamoto ya kuwa mgumba, unakuja kumchunguza kwa sababu mwanamama akishakuja hospitali kwambia bwana, mimi najitahidi sana kupata ujauzito lakini sifanikiwi.
Mm.
Daktari au mtaalamu wa afya anatakiwa atafute sababu kwa nini huyu mama habebi ujauzito.
Mm.
Unakuja kugundua ni kwamba ana shida ya hormonal imbalance. Ukija kumchunguza zaidi unakuja kukuta ni kwamba alikuwa anatumia sana madawa ya uzazi wa mpango, na sio P2 tu.
Kwa mpango. Eh.
Kuna nyingine hizo zinaitwa COC, kuna zile sindano sijui, kuna nini, sawa. Kwa hiyo zote hizo zinasababisha matatizo ya hormonal imbalance, na ndio maana siku hizi madaktari wa kina mama yani wanapata sana wateja wa kina mama ambao wanapata changamoto ya kubeba ujauzito.
Mm. Ndio.
Kwa sababu yani sababu ni hizi hizi matumizi ya madawa.
Matumizi ya dawa hizi.
Wanatumia bila ya utaalamu, ya kushauriwa, mtu tu anaenda ananunua anameza bila ya ushauri wa daktari. Kwa hiyo madhara makubwa anakuja kupata mama baada ya kutumia P2 ni hiyo, anapata shida ya hormonal imbalance, baadaye inakuja kumchanganya sana katika kubeba ujauzito.
Mm. Anaenda katika ugumba.
Wengi sasa hivi wakiingia kwenye ndoa anazunguka sana mume wake, ukija kumchunguza na hormonal imbalance, baadaye ndo anashinda kupata ujauzito. Yes.
Okay, sasa nini kifanyike kwa sababu ni lazima iwe hivyo kutokana na watu wana mipango ya kuto kuwa na yani kuenda katika uzao kwa kipindi hichi ambacho yeye mwenyewe anaona time ni bado.
Sawa sawa.
Dawa zipo, lakini nini kifanyike kusiwe kuna madhara makubwa?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Kitu kinachotakiwa kufanyika ni kutoa elimu ya afya katika jamii.
Mm.
Kama tulivyokuwa tumeelezea, tumesema ni kwamba watu wengi sana hawajui nini madhara ya dawa, sawa? Kwa mfano kwa hii P2 tumeizungumzia, tumejua kumbe ndani yake kuna kuwa na vichocheo, sawa?
Mm. Mm.
Na vinaweza ikasababisha mtu akaja akapata matatizo ya hormonal imbalance pia. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika ni kwamba serikali ikishirikiana na watu kama nyinyi wa habari pia mnaorusha katika jamii, natakiwa kuungana na kutoa elimu zaidi katika jamii ambayo inahusu masuala ya uzazi, lakini pia inahusu katika masuala ya matumizi ya uzazi wa nini, wa mpango pia.
Kwa mpango.
Kwa hiyo mtu anapokuwa anapata elimu, tumezungumzia hapa, kuna mwingine anameza P2 hata siku ambayo yani haipaswi kumeza P2, yeye akiona tukafanya tendo la ndoa anaenda kwenye kibegi chake, yani sio anakimbilia pharmacy, wengine wananunua hata boksi zima ambao kuna vidonge vingi sana.
Anakimbilia kumeza.
Amekutana tu na mtu, yeye anachojali kama nisipate ujauzito, anaenda kwenye begi anameza P2. Anaweza kukutana na mtu leo akameza P2, baada ya siku mbili mwingine akutana akameza P2.
Zile saa 70 na ngapi na kwa labda hazijatimia 72, si ndio?
Kisheria tunasema ni kama utakuwa uzimeze ndani ya masaa 72 au immediately, kwa sababu tunasema ni emergency.
72. Sasa asiyekuwa na elimu ndio inakuja kumtokea kwamba alifanya labda jana, baada ya siku 2 hajatimia zile siku 3 anameza tena, kwa kujua kwamba yeye kitendo tu cha kufanya tendo la ndoa basi ameze, kuliko kuangalia masaa na zile siku.
Anameza tena. Yes, exactly. Anameza nyingine kuangalia masaa. Kwa hiyo sasa hapa wamama au wadada wanahitajika sana wawe na wataalamu wao wa afya, wao wanawapa elimu kuhusu haya matumizi ya madawa ya uzazi wa mpango au matumizi ya hizi P2 pia. Na uzuri ukija hospitalini ukiwa katika ile kliniki ya baba na mtoto, sawa, ambao pia kuna masuala ya family planning, sawa, pamoja na hizo P2 pia zinazungumziwa.
Ndio.
Yaani kila ile njia ya uzazi wa mpango moja inayopatikana katika hospitali, mtaalamu wa afya, kwa mfano kwa bwana, mimi nataka nitumie njia ya uzazi wa mpango, kwanza atakutajia.
Ndio.
Kuna mwingine anakuuliza unataka utumie ipi, mwingine anakuambia mimi sifahamu, au mwingine vidonge. Kwa hiyo anakutajia njia moja, anakutajia faida yake, anakutajia madhara yake pia.
Madhara yake.
Kwa hiyo ukitoka pale utatoka na elimu nzuri sana.
Okay.
Sasa changamoto ya siku hizi watu mara nyingi huwa hawafiki, hawapati ushauri.
Hapati ushauri.
Mtu tu anaenda duka la dawa, anamwambia naomba P2, anampa, anaondoka zake.
Akisikia tu P2 yeye anaenda moja kwa moja.
Na mwene duka la dawa ukienda, hata kama mimi ndo nina duka la dawa, ni biashara yangu ile, ukija nataka P2, mimi sikuulizi maswali, mimi najua unaniingizia hela, unachukua kitu chako, unafanyaje?
Unaondoka.
Unaondoka. Kwa hiyo ndio.
Lakini hapo hapo daktari, lakini kisheria mtu si anatakiwa aende na cheti cha daktari anapotaka dawa. Kwa nini watu wanakiuka hivi?
Yes, hapo hapo narudi tena hapo hapo. Mimi ninatafuta hela, nina duka langu la dawa, najua hizo sheria, sitaki mtu kumpa dawa mpaka nipate cheti cha daktari.
Cha daktari.
Mimi nimekaa duka langu la dawa kuanzia asubuhi mpaka saa 12 sijauza, sina mteja mmoja. Duka labda liko Kinondoni, mimi nakaa labda Chanika. Natakiwa nitoke Kinondoni niende Chanika labda kwa daladala au kwa usafiri au kuweka mafuta.
Ndio.
Hivi unakuja unaniambia nataka P2, mimi nitakunyima wakati sina shilingi moja.
Watafuta nauli hapo.
Natafuta nauli. Kwa hiyo kikubwa
Na pesa ya kurudia tena kesho.
natafuta hela.
Kwenda na kurudi.
Kwa hiyo mimi nitasikiliza tu, labda mgonjwa aje hospitali anatakiwa awe na cheti cha daktari, nitasikiliza tu, baadaye nitaweka kichwani, mteja akija wala sizingatii hivyo vitu. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ambao ili kuepuka haya madhara, wahusika wanatakiwa wapatiwe sana elimu.
Elimu.
Yani sio tu aende nataka P2 nataka nini, haijalishi daktari kakuandikia au hakukuandikia. Yani wahusika wanatakiwa wapate hizi elimu za matumizi ya hivi vitu. Akishapata elimu mhusika, hawezi akakurupuka tu akaenda duka la dawa akamwambia naomba P2. Atasema lakini nilipata elimu ya P2, inatakiwa nitumie, labda nimefanya tendo la ndoa siku ya hatari ndo natumia. Kwa hiyo hata zile siku salama akiwa akafanya tendo la ndoa, zamani alikuwa anaenda kununua P2, lakini ukimpa elimu tunasema ni kwamba baadaye atakuwa hawezi akaenda kununua P2 kiholela akiwa amepatiwa elimu vizuri zaidi.
Sasa ili elimu iweze kutolewa, tuanzie katika yani eneo gani? Kwa mfano tuna vijana wadogo mashuleni, vyuoni, lakini pia katika jamii yetu. Sasa twende katika eneo gani la muhimu la kwanza?
Okay, swali zuri sana umeuliza na kitu kizuri sana. Cha kwanza, siku hizi kwanza dunia huwa imeshikiliwa na media nadhani. Ukitaka kitu kitambulike zaidi unatakiwa ufike kwenye media, sawa?
Ndio.
Ukienda kwenye media kama hivi unapokuwa unatoa elimu watu wanaipata kwa njia nzuri zaidi, hasa kwa wale ambao tayari wameshaanza kutumia simu za mkononi.
Wanasema sasa hivi dunia ipo kiganjani.
Dunia iko kiganjani. Lakini kuna wale ambao wao hawana access ya kutumia simu za mkononi. Kwa mfano umezungumzia wanafunzi, tena kitu kizuri sana. Mule mule katika mashule haya Tunasema ni kwamba huwa kuna vitengo maalum, sawa? Kwa mfano nakumbuka kuna baadhi ya mashirika yanayodili na afya huwaga yanapita kila shule anatoa elimu.
Mm.
Kuna elimu labda ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuna elimu labda ya kujenga afya bora huwa zinapita, na kuna walimu special, unaambiwa huyu ni mwalimu wa afya, huyu ni mwalimu labda anadili na mambo haya.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mashuleni kitu kikubwa tunatakiwa kuzingatia, tuwe tunatoa elimu kwa wanafunzi wetu ambao wengine wanakuwa bado hawajaanza kutumia simu, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Na pia tunazishauri, kuna baadhi ya NGOs na nini na viongozi pia ambao viongozi wetu wao wanatakuwa watengeneze, tunasema ni kwamba baadhi ya matukio maalum kwa ajili ya kutoa elimu hasa haya yanayohusiana na masuala ya uzazi wa mpango na matumizi ya madawa mengine kama ya kuzuia ujauzito ya dharura. Mwanafunzi anapokuwa anapata elimu, akielimishwa, nafikiri kabla na yeye hajafika katika hizi hatua ambazo za kumeza sana P2, atakuwa anakumbuka nilipewa elimu ya P2 zina madhara haya, lakini hata kama nikitumia sitakiwi nitumie siku hizi au nimeze kiholela.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale tukiwajenga vizuri kuanzia hapa chini mpaka huku juu, baadaye wakifika katika hizi hatua nyingine za maisha yao kujitegemea, hata kuja kumeza kiholela haya madawa ya kuzuia mimba ambao wanakuja kuwapa madhara katika muda mfupi.
Mm. Okay. Labda kwa kumalizia, wakati bungeni kule bajeti ya Wizara ya Afya ikiwa imesomwa na wabunge wamechangia, labda sasa tufanye nini juu ya masuala mazima haya ya matumizi ya hizi dawa ili sasa jamii ielewe kwamba madhara yake ni haya, na pia wanafunzi, wanavyuo, kupitia serikali yetu tuhakikishe kwamba hili jambo linakaa sawa.
Okay, kwanza tunasema ni kwamba hata kuwepo kwa hizi P2 ni kwamba sio kama kuliwekwa kimakosa, kuliwekwa kwa faida pia, sawa?
Mm. Mm, mm.
Tulisema ni kwamba zinatumika kwa sababu hii na hii na hii.
Na hii.
Sasa kikubwa tutarudi pale pale, yaani serikali inatakiwa ijitahidi sana kutoa elimu juu ya matumizi ya hizi madawa ya P2.
Mm.
Na acha ukiacha hivyo, anaenda kununua P2 anapewa kiboksi, ndani yake kuna karatasi, kuna maelekezo pia.
Mm. Ndio.
Ijapokuwa sisi pia Waafrika ni wavivu sana wa kusoma. Mtu anaenda tu anataka P2.
Mm. Lakini kusoma ile karatasi ndani inakuwaga shida.
Kusoma pia inakuwa maelekezo watu wengi hawasomi.
Maelekezo.
Mimi mwenyewe ni mmoja ambaye naweza nikanunua bidhaa lakini nisisome karatasi.
Mm. Usisome.
Najua tu hiki nafanyia kitu hiki lakini sisomi kama hapa kuna faida, hapa kuna hasara, sawa?
Kuna hasara.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tutakuwa tutoe elimu juu ya matumizi ya hizi dawa.
Elimu.
Na mara nyingi pia tunashauri kwa hivi vitu vinatumika sana kwa wanajamii wetu, tunatakiwa tuwe tunatoa kwa elimu kwa njia nyingi, kwa njia kama hivi labda ya njia za media, magazeti, kuna muda hata matangazo labda na nini, sawa?
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kikubwa tujikite kwenye kutoa elimu juu ya hizi P2 pia.
Okay, na mwanzoni uligusia kidogo watu hawafuatilii kalenda ile, lakini zamani watu walikuwa wakiishi hivi, wanaishi hivyo kwamba kalenda wanafuatilia. Unafikiri sasa nini pia kifanyike katika kuhamasisha hili?
Wengi kalenda kama tulivyokuwa tumegusia, wadada wengi, kuna mmoja kwa mfano mimi nimetoka kazini hapa, kuna mtu nilimuuliza siku zako za hatari unazifahamu?
Mm.
Ni mdada, anakwambia sizijui. Yaani wengi sana huwa hawazifahamu, sawa?
Inasababishwa na nini sasa?
Wengine huwa hawana elimu ya mzunguko wa hedhi pia.
Mm, mm.
Kwa hiyo wasiogope, kuna wataalamu wa afya, madaktari, kuna wauguzi, sijui kuna yaani wataalamu wa afya kwa ujumla, kwanza huwa wanapenda kuulizwa maswali kama hayo.
Mm.
Kwa hiyo watu tunawashauri wawe na madaktari. Kuna madaktari hata kama uko unaweza ukawa na namba yake, sawa? Au ukaenda hospitalini.
Mm.
Sio, yani hospitali sio kituo cha polisi.
Mm.
Yani kuna wengine wanaogopa kuja hospitali.
Naona aibu fulani kuzungumza.
Aibu. Ukiona kitu kinakukwaza, hata masuala ya ushauri pia, ukiacha kuna wataalamu wa saikolojia, lakini hata hospitalini kuna watu pia wanatoa ushauri mzuri, sawa?
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nawashauri kwa wadada au wamama katika haya matumizi sasa ya njia za uzazi wa mpango, yani usianze tu kutumia kiholela holela, japokuwa hata kama kalenda yako haujui pia, sawa?
Mm.
Cha kwanza kabla hujatumia njia yoyote ya uzazi wa mpango, nenda kwa mtaalamu wa afya, mwambie akufundishe mzunguko wa hedhi ni nini, siku za hatari ni zipi, siku salama ni zipi, na siku gani ambayo hutakiwi kufanya tendo la ndoa, na siku gani ambazo unakuwa unatumika, sawa?
Mm. Ni zipi? Ni zipi? Mm.
Daktari au mtaalamu wa afya atakupa elimu nzuri sana.
Mm.
Utamwambia pia kuna dawa inaitwa P2.
Mm.
Hivi naona sana tunatumia. Mimi kuna ulazima wa kutumia dawa ya P2.
Ndio.
Kwa hiyo yule mtaalamu wa afya anaweza akakupa elimu nzuri sana. Yaani wewe katika maisha yako kuja kushangaa, yani mpaka unakuja kufika kwenye ukomo wa hedhi haujawahi kutumia hizi dawa za P2. Kwa hiyo kikubwa ni elimu tu hapo.
Elimu ndio inahitajika.
Kwa sababu kama unafanya tendo la ndoa ambao hutaki kubeba ujauzito siku salama, ambao ile ukifanya upate ujauzito, ya nini uje kumeza dawa za P2?
Kwa hiyo elimu tu inahitajika.
Yaani ni elimu, tukikaza kwenye elimu ndio na kuvunja ukimya.
Na kuvunja ukimya, kuwafuata wataalamu wa afya na kuweza kupata ushauri.
Yes, yes, ndio.
Nikushukuru sana Dr. Mkeyenge.
Asante sana, nashukuru sana.
Nafikiri elimu imefika na watazamaji wa PMTV watakuwa wameelimika juu ya matumizi hayo ya vidonge vya P2 na jinsi gani pia ya kujiepusha na hizi mimba kwa kufata utaratibu wa kuangalia zile siku, lakini pia siku za hatari na siku salama.
Yes.
Tulitaka tujue hilo na ndio maana tukawa na program maalum hii hapa ndani ya PMTV Habari juu ya vidonge vya P2. Nafikiri elimu imefika na ukitoka hapa sasa utakuwa umejua na umejielimisha athari zake ni kansa, ugumba, lakini pia kuna madhara mengi sana ambayo yanaweza kupelekea juu ya matumizi mabaya ya hizi dawa za kuzuia ama vidonge vya kupanga uzazi wa mpango. Usipotumia vizuri inaweza ikawa na madhara. Nikushukuru sana Dr. Mkeyenge, karibu tena siku nyingine tutakapokuwa na jambo nitakuita.
Asante sana ndugu mtangazaji, nimefurahi sana.
Asante sana, shukrani pia kwa PMBet ambao anatuwezesha sisi kuwepo hapa katika promotion zake za Super Royal Sports pamoja na Royal Win Plus. Utashinda magari, utashinda na fedha. Karibu sana na nikuage. Shukrani sana Alex ambaye amesimamia show nzima, Abdul Mkeyenge pia wajina wa dokta alikuwepo amesimama kama producer wa kipindi.
Thank you so much.
Shukrani sana na kwaheri.
Okay, thank you so much.